Connection ya kimbinguni ikikaa, yani mambo sijui anaendaje sielewi, lakini kamati kuu nawaheshimu sana, mwenyekiti wangu, jamani, Mungu awabariki sana. Ila sasa huku haya, sifa ya kwanza, kanisa lisilowezwa na shetani. Hiyo ni sifa kanisa la Yesu, kanisa lisilowezwa na shetani. Jamani, amina. Kanisa lisilowezwa na shetani ni sifa ya kwanza la kanisa la Yesu. Kwa hiyo kanisa lolote ambalo shetani amelishinda sio kanisa la Yesu. Na maanisha unayeniangalia, kama unakabwa na wachawi, unanyolewa, unakaliwa mgongoni kama pikipiki unaendeshwa, unaamka asubuhi unafanya, hey! Yaani wewe ni kwamba hauna Yesu, sio kanisa la Yesu. Kwa sababu kanisa la Yesu lazima, yani mchawi apige saluti. Jamani, amina. Shetani apige saluti, mapepo yapige saluti. Yaani ukitembea tu hivi vitu vinaanguka, vinadondoka. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanisa la Yesu, sifa ya kwanza ni kanisa ambalo linamshinda shetani, mpaka mwenye shetani anakaa kwenye kiti, akikaa tu vibaya kwa jina la Yesu chini. Ni radi mwanzo mwisho. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Kwa sababu tunatumia jina lenye mamlaka. Kwa hiyo kila mtu ambaye amempa Yesu maisha yake ni lazima amshinde shetani. Sasa mbaya zaidi, unashangaa mchungaji Madu, niko huku bwana mtu hivi, kapepo kameniingia mchungaji wangu, naomba uje unikemee, uje uombe pepo, limevamia huko nyumba. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi uteleza? Ulikuwa wapi wewe? Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kanisa ambalo linamshinda adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, mpango wa shetani juu ya kanisa la Yesu ulianza muda mingi sana, muda mrefu sana. Wakati Yesu Kristo amewaachia mitume kanisa, ndipo mitume walipitia kwenye shida nyingi sana, wakawakamata mitume na kuwapeleka katika baraza la Sanhedrin. Lakini mashujaa, kwa sababu walijawa nguvu za Mungu, na kwambia Petro alijibu kwa shujaa ya kwamba ni sahihi tuwasikilize ninyi kuliko Mungu, hakuna kitu ambacho kitaharibika. Nataka nikutie moyo ya kwamba umemwamini Yesu. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anataka ile sauti yangu sasa leo kitaeleweka. Jamani, amina. Leo ni leo, hakuna sauti kukwama wala kufanyeje. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kanisa la Yesu ni lazima limshinde adui. Ni lazima shetani aumize kichwa kwamba ai, hivi nitampatia yule binti, maana kila akituma mahedi samo na hela zao na kupenda kuliko parachichi. Sema wewe Yesu mwenyewe. Amina. Bwana asifiwe. Unajua watu wanaswaga nyingi sana, eti nikilala na kuota, kumbe ninakoroma. Anakuota wapi? Ujinga mtupu wa dada. Jamani, amina. Nikikusikia kamati kuu tunaweka kiti moto hiyo siku. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Allah, tunaruka ruka step hapa, alafu unaweza na shetani nakwambia tunakutenga. Bwana asifiwe sana. Kwa ni lazima umshinde adui 100%, kwa sababu Yesu baada yako, zile siku tatu ambazo Yesu alikuwa msalabani akaenda kuzimu, wewe sikiliza, peke yake bila mwaliko wa malaika akamwendea shetani, sio naomba nipe funguo ya mamlaka. Jamaa, mikono hapo hapo, shetani chukua funguo huo. Bwana asifiwe sana. Alipofufuka akasema nimepewa mamlaka. Haleluya. Mbinguni na duniani. Haleluya. Hayo mamlaka unayo wewe. Ndio maana unamshuhudia mtu mkubwa ana ndevu kuanzia chini mpaka juu, ana ndevu tu hapa, alafu nakwambia kwa sababu una upako na nguvu za Mungu, ni jamaa liko tu hapa roho, nimekubali Bwana Yesu ni Bwana. Sema Baba yangu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Yusufu alipata shida kidogo, Musa alipata shida kidogo alipomwambia kwamba nenda kwa Farao umrudie Farao. Yaani wewe ukamwambia kwamba mtafute rais ukamshuhudie.
Utaanza we Mungu sasa sina nauli, hata ikulu ilipo sifahamu, hivi sijui ni wapi, yani mwenyewe anahisi akaliki. Nenda ukamshuhudie. Jamani, amina. Kwa sababu unayo mamlaka ndani yako, na kwamba atapiga tu magoti Samia wa watu. Baba Yesu, kwa sababu unayo mamlaka. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwenyekiti, haleluya. Katibu wangu, amina. Hiyo ni ishara kwa wale tunaosoma CLO, non verbal communication. Wameelewa hapo, yani rohoni kimeeleweka kabisa. Jamani, amina. Isiwe ni muongo kwamba namalizia, nisiseme hiyo kauli. Maana ukisema namalizia, kuna watu wanatengeneza misheni kwamba hau jamaa bado hamalizi tu. Lakini nivumilie kidogo, Bwana asifiwe sana. Yaani kidogo kidogo. Jambo la pili, hapo sijasoma maandiko. Soma Mathayo, utasoma kwa muda wako. Mathayo sura 16 mstari wa 18. Jamani, amina. Nakwambia vitu ni vingi mpaka nachanganyikiwa. Jambo lingine, kanisa takatifu kama Yesu alivyo ni sifa, ni sifa, ni sifa ya kanisa la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kanisa takatifu kama Yesu alivyo. Unajua Yesu aliwachanganya watu duniani. Alivyoanza kuishi miaka yote 33. Baada ya kufika muda wa kazi, wale watu wakaanza kumhukumu Yesu. Akawaambia kauli hii moja kwamba yani kama kuna mmoja wenu ananishuhudia kwamba mimi nimetenda dhambi, aje hapa mbele. Wakasema, jamaa, nilipita pale nakemea pepo, nilipita pale nafundisha, sijamnasa connection mbaya yoyote ile. Walishindwa yani cha kumshtaki kwamba Yesu ana dhambi. Jamani, amina. Kwa kuwa Yesu wetu aliishi maisha matakatifu, maisha bila dhambi, kila muamini, yani sio ombi, yani wewe uniangalie tu, sio ombi, ni lazima, sema lazima. Yani ni lazima. Jamani, amina. Sasa wewe sema kabinti fulani kakitembea makalio kama vijazi vya Mbeya, umekufa. Umekufa. Maana Yesu aliishi maisha matakatifu. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wengine bwana anasema yani isingekuwa lile andiko nifanyeje? Yani lile andiko Yesu alisema kwamba umtazamaye mwanamke kwa kumtamani nimekwisha kuzini naye. Yani hilo andiko mimi, yani hilo andiko nini? Tunza utakatifu. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ni lazima utakatifu, sio ombi. Yaani sio ombi. Unajua kuna mambo mengine sio ombi, kama kuomba maombi sio ombi, yaani ni lazima uombe. Jamani, amina. Kwa kutunza utakatifu ni lazima tu utunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mambo ya tamaa tamaa mbaya kule pembeni. Yaani nakwambia Bwana Yesu asifiwe. Washangaa mwingine amepita binti hapo yani, alafu kuna wengine hawajui kuvaa, nakwambia Mungu tu atusaidie Yesu wangu. Yaani akitembea hapo yani Yerusalemu, Yeriko inakuja katikati. Yaani shangaa jamaa yuko hapo tu. Lakini Yesu nisingeokokaga mimi, yaani na kujigonga kabisa. Haelewi nini kwa sababu yake ndani utu wa kale umefufuka. Ko anaanza kutazama vya kale. Jamani, amina. Ni lazima utakatifu, sio ombi, yaani ni lazima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya. Utasoma kwa wakati wako Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16. Utakutana, nirudie tena, Petro wa kwanza mstari wa kwanza. Itamkaje? Bwana asifiwe sana. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16. Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Jamani, amina. Kwa hiyo asikudanganye mtu kwamba duniani hamna watakatifu. Kama yeye anasema kwamba kichwani hamna akili, mabegani hamna utukufu, Mungu nisaidie. Yaani ni yeye tu amekufa. Ni yeye, yaani utakatifu upo kwa sababu Roho Mtakatifu yupo. Jamani, amina. Unajua kuna sana zingine sizielewagi, yaani kichwani hamna akili, mabegani hamna utukufu, rohoni hamna Mungu. Amen. Wewe unamwambia nani maneno kama hayo? Yaani utakatifu ni lazima, sio ombi. Jamani, amina. Tuliotoka huko, amina. Kumbe ni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, mwenyekiti wangu, amina. Haya, jambo lingine, kanisa lenye kutunza viwango vya juu kimaadili na heshima ya Kristo. Kanisa lenye kutunza viwango vya juu kimaadili na heshima ya Kristo. Kanisa lenye kutunza viwango vya juu kimaadili na heshima ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kanisa la Yesu ili tulitambue litunze maadili na heshima ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Unajua mtu akichumbiwa kwa mara ya kwanza kabisa, alafu yupo asubiria harusi, anapokaa, yaani nakwambia ni hatari. Yaani ameitwa tu abe baba, yaani hata kuwaitikana. Labda amekuja kumtembelea. Abe baba nimekuja. Yaani nakwambia ni hatari. Yaani atavaa nguo yani za heshima. Anakuwa ni mpole kama kondoo. Yaani sio jeuri tena kama mbuzi, yaani ni mpole, yaani ni mpole kabisa. Akiingia ndani utasikia kanyaga kanyaga kanyaga. We umezikuta wapi hizo? Yaani jamani, amina. Bwana asifiwe sana. Kwa kanisa la Mungu lazima litunze nini? Maadili ya Kristo. Habari za kanyaga kanyaga wapi hizo hatuna. Utasikia huu bia tamu. We ulikunywa wapi bia wewe? Utatuambia. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima tutunze maadili ya Kristo. Unajua wakaka, Mungu atusaidie hata salamu zibadilike. Yaani nilishangaa siku moja jamaa anaambiwa inakuwa bila kumwagilia. Yaani nakwambia ni hatari. Yaani Kiswahili, walimu wa Kiswahili tuandamane jamani, amina. Unaharibu lugha yetu. Yaani inakuwaje bila kumwagilia? Salamu hiyo tayari ameenda, yaani ushaelewana wao. Mimi nikaanza kushangaa bila kumwagilia. Hii ni nini? Kuja kupata majibu, yaani nikacheka. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio salamu zetu, sio salamu zetu. Sisi tukikutana Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Hizo ndio salamu zetu sisi. Haleluya. Kwa lazima tutunze maadili ya Kristo hata katika kuvaa. Jamani, amina. Mtu anavaa nguo inabana hapa chini, nakwambia akienda kuifua, mimi kuna siku moja nilivaa nguo moja modo ilinibana, alafu nilikaa sehemu fulani hivi nikakaa kimya, kulikuwa na nyasi, alafu chini kulikuwa na siafu, sikuwaona. Niko bize napiga zangu story, nimekaa, naona kama ananishtua hivi. Nakwambia siafu wana tabia moja mbaya sana, wanaingia kimya kimya, we mpaka ikulu ilipo sasa ndio wanaanza kukushtua. We hii imetokea wapi? Kutoa hivi imenibana mbele ya watu, nikakimbia mbio kufika nyumbani, nakwambia kuitoa yani nikaweka mguu mmoja juu, nikaanza kutafuta mambo kuweka mpaka kuja kutoa, nilivimba kote huko. Nikasema kuanzia leo modo sivai tena. Jamani, Bwana asifiwe sana. Maadili, lazima tuwe na maadili kama kanisa la Yesu. Vaa vizuri jamani, amina. Wadada mniangalie vizuri, nakwambia nguo yenye sio ukikaa hapa, yaani wanazima hadi kitenge anaweka hapa mbele. Usiweke kitenge, yaani weka hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Weka kitenge huko unavua. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme kwamba anachafuka, mimi sichafuki. Yaani eti kwamba yule anakaa chini anachafuka. We, kwa Yesu hamna ustaarabu we. Bwana asifiwe sana. Yaani naweza nikagaragara hapo kwa sababu namhubiri yeye. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maadili lazima yawepo, ila sio nyie. Mungu awabariki sana. Yaani nakwambia Mungu awabariki mno. Haleluya. Amina baba. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hii sawa. Maadili lazima yatunzwe. Jamani, amina. Sio mtu anavaa nguo iko humu, anatembea yani iliwiki yani sio anaenda wapi? Yani iko humu. Unajua kuna siku moja nilipita sehemu fulani nikamwona kijana amevaa suruali iko hapa. Alafu nguo ya ndani, Yesu wangu. Ai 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 ai. Yaani nguo ya ndani ala amani ya dunia ya Kenya ya wapi ni hatari. Alafu amevaa mlegezo mpaka hapo anatembea. Oya, shalini haja se. Nimekaa Arusha jamani, amina. Kwa nimeelewa vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tuwe na maadili. Sasa naomba nimalizie maana mapatano ni ya muhimu sana. Mwenyekiti wangu. Sasa hapo ndo namalizia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo namalizia. Hapa ndo namalizia. Naomba nikutajie, utaenda kusoma peke yako. Ile ambayo Roho Mtakatifu atanigusa kulielezea itakuwa ni vizuri. Sifa nyingine, kanisa lisilo la ulimwengu huu. Kanisa lisilo la ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuangalie tu kazi tatu za kanisa. Sasa Yesu baada ya kuondoka, kanisa ameliachia kazi, yani majukumu. Jamani, amina. Ndio maana baada ya kupiga yui tukaangalia Mafinga, Mufindi iko wapi?
Kwenda kutimiza agizo kuu la Yesu. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kutoa majibu ya kimungu kwa mataifa. Yaani kanisa lazima litoe majibu ya kimungu kwa mataifa.